Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhurukenyatta. Mimi nataka kuzungumza kuhusu mambo ya Secretary General wa ODM Mheshimiwa Senator Edwin Sifuna. Mimi ningependa kuambia Edwin Sifuna, Mheshimiwa Babu Owino, Mheshimiwa Ali Hassan Joho, Mheshimiwa Simba Arati, Mheshimiwa Ledama Olekina, muhame kwa ODM, muachie wao wanyang'au chama yao. Wakati imefika. Hatuwezi kuwa ya kwamba tunakuwa sycophant ya chama cha UDA wakati Mheshimiwa Peter Opondo Kaluma wanalumbana na Mheshimiwa Babu Owino. Ningekuwa bora nione James Opondo Kaluma akipeleka mswada katika kwenye bunge kuu ya kuhusu wale wavuvi ambao wanalishwa samaki mbichi na serikali ya Uganda, ingekuwa beta sana. Babu sio mbunge wa Homa Bay. Babu sio mbunge wa Homa Bay, my friend. Learn to listen.
Bwana, si uinue mkono uulize maswali.
My friend.
Inua tu mkono.
Hatuwezi kuwa sycophant. Mheshimiwa Peter Opondo Kaluma apeleke mswada wale wakazi wa Homa Bay County ambayo wanalishwa samaki mbichi na Museveni ili Ruto wasungumuze na watatue tatizo lao.
Mimi siwezi kuwa sycophant ya watu wajinga. Mheshimiwa Simba Arati juzi alisema ya kwamba ukisikia Edwin Sifuna akizungumza, wao ndio wamezungumza kama watu wa ODM. Na mimi nataka kuambia hivi, my friend, jamii yangu, ni aibu sana. Jana pia unapata mbunge Rangwe anachukua dakika 2 akiongea nonsense ati Raila Ruto amefanya vizuri kupanda gari moja na Raila Odinga, inafaidi Wajaluo na nini kule Luo Nyanza? Wakati Museveni analisha Wajaluo samaki Homa Bay, samaki mbichi, wakati Wajaluo wananyang'anywa haki yao, au tapeli au sycophant au girlfriend ya chama hawezi zungumuza, wanazungumzia Babu Owino. Kwani Babu Owino anataka kutalala na Babu Owino? Peter Opondo Kaluma.
My friend, jamii yangu, mimi nataka kusema kitu moja. Tumekuwa sycophant ya kumbafu sana. Kama mbunge anaweza chukua dakika 2 kwa parliament akisema sisi, mimi nafurahi jinsi Ruto amepanda gari na Raila Odinga, yaani mambo ya kumbafu, mambo ya kiritimba, mambo ya ujinga, mambo ya ghasia na utapeli. Ndugu zangu, wakati Museveni anakuja hapa anatembea na Raila Odinga, ule mbunge wa Homa Bay Town Peter Opondo Kaluma anamjua vizuri. Kwa nini asiambie Raila Odinga? Kwa nini asiambie Mheshimiwa Rais ya kwamba sisi kama watu wa Homa Bay tumechoka kuuliwa na serikali ya Uganda? Ni nani amepeleka mswada kwenye bunge? Ni nani? Kila mwaka, kila rudi Wajaluo wanalishwa samaki mbichi na Museveni. Uongo ya mama yako. I will not apologize kwa sababu iko kwa public domain. Museveni akituliza samaki mbichi bwana, uongo ya mamako bwana. Hapa tuko mahali ya kusifu mtu. My friend,
Bwana, order bwana.
tunazungumza tatizo la Jaluo. Hata zungumza tatizo la Mheshimiwa Babu Owino. Mimi nataka kusema hivi Mheshimiwa Spika, au pia wa mind language. Mambo ya kulishwa Jaluo samaki muda mrefu Luo Nyanza imefika mwisho. Au wabunge wapeleke mswada kwa rais yao Ruto ili Wajaluo wasilishwe samaki. Mimi nataka kusema hivi. Mambo ya kulaumia na kwa mambo ya ujinga inatia sisi Wajaluo aibu sana. Baada ya Wajaluo kuuliwa kwa maandamano, mtu mmoja anaingia, wanapewa yao, ile maafa hakuna mtu anazungumzia. Ni aibu, Mheshimiwa Spika na wabunge wenzangu. Ni aibu wakati sisi kama jamii tunaweza kusifu mtu for nothing. Ati Ruto ongera kukana Raila Amolo Odinga Addis Ababa. Wakati sisi kama jamii Lake Victoria tumedhulumika muda mrefu na serikali ya Uganda. Nafikiri ndio wakati mwafaka ambao angeambia Ruto, kwa sababu ni nalo watu wenzetu. Angeambia Mheshimiwa Rais, tatizo letu kama Wajaluo, hii bahari imetuletea maafa. Hii bahari ndio mahali ambapo tunategemea kama Wajaluo. Tusaidie tukue na usalama kwa bahari ya kutosha. Hakuna, kwa sababu hao ni sycophant ya chama. Nataka kusema hivi. Nataka kuambia Edwin Sifuna, wakati imefika, rudi nyumbani kwenu, mwanze kujipanga polepole watu, kwa sababu kuna watu kwa ODM ambao wanaona kwamba hamfai. Edwin Sifuna amekuwa mwaminifu kwa sababu ulafi ya wachache na girlfriend ya chama wanaona kwamba Edwin Sifuna ni ovyo. My friend, bila Waluhya ODM haipo. Hiyo natasema uongo yako babu. Bila Waluhya ODM haipo. Na nataka kuambia Waluhya, ameni kwa ODM, tengenezeni nyumba yenu. Namalizia nikisema hivi, Ali Hassan Joho pia wewe pia umedhulumika, ama kwa ODM tengenezeni brandi yenu na Simba Arati, Sifuna, Babu Owino, Ledama Olekina, kwa sababu hao Maseko fan hawajui nini watafuta. My friend, mimi nataka kusema hivi. Unajua Mheshimiwa Spika, mimi nakuheshimu na naheshimu wabunge. But the reason why saa zingine kama tuko nyuma ya 10, Mheshimiwa Spika, tukifika gunzo, ndio maana unasikia wao Seko fan ambao wanapiga kelele, hawajui tatizo lao iko wapi. Hakuna mtu yoyote ambaye amesimama akitetea Mjaluo kwenye bunge. Tuko na rasilimali, mambo ya miwa, mambo ya kilimo ya mchele, mambo ya kilimo ya viazi, mambo ya samaki, hakuna moja, kwa sababu Sekofan ya ODM. Edwin Sifuna, usiusie uoga, ama enda kwa nyumba yenu utengeneze, Wajaluo baki na chama yao ya utapeli na ya kuabudu watu. Asanteni sana.